Mfalme wa Uingereza Charles wa tatu ameanza rasmi ziara yake ya siku 4 humu nchini. Mfalme huyo aliandamana na Malkia Camilla, walipokewa na Rais William Ruto na mkewe Rachel katika ikulu ya Nairobi kabla ya kufanya ziara katika maeneo tofauti hapa Nairobi. Mojawapo ya maeneo hayo ni mtaani Makadara ambapo Mfalme Charles alizuru maktaba ya Eastlands ambayo imefadhiliwa na serikali ya Uingereza na kujumuika na jamii inayonufaika na maktaba hiyo.
Mfalme Charles wa tatu alifika katika ikulu ya Nairobi akiwa ameandamana na mkewe Malkia Camilla. Alipokewa na Rais William Ruto pamoja na Mama Rachel Ruto. Na baada ya mapokezi, Mfalme Charles alifika katika eneo ambalo jeshi lilikuwa limeandaa gwaride la heshima. Japo mvua ilinyesha, Mfalme Charles alikagua gwaride hilo. Kama ilivyo ada, mizinga 21 ilifyatuliwa kwa heshima ya mfalme huyo wa Uingereza, ambaye ziara yake ni katika taifa ambalo wakati mmoja lilikuwa chini ya utawala wa Uingereza. Na huku mfalme huyo akitambulika kwa juhudi zake za upanzi wa miti ili kulinda mazingira, yeye na mwenyeji wake Rais Ruto na wake zao walipanda miti ya kumbukumbu katika uwanja wa ikulu ya Nairobi. Mazungumzo machache yalifanyika kabla ya wao kuondoka katika ikulu hiyo. Matunda ya mazungumzo hayo yaliwekwa wazi saa chache baadaye Mfalme Charles wa tatu alipozuru maktaba ya Eastlands inayofadhiliwa na ubalozi wa Uingereza na iliyojengwa mwaka 1969. Maktaba hiyo iliyo chini ya serikali ya kaunti ya Nairobi ina vitabu 3,000 vilivyotolewa kama msaada na wakfu wa Book Aid International. Zaidi ya wanafunzi 300 hunufaika na vitabu hivi, na wakati huu wa likizo idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka. Mfalme Charles alipoondoka, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu na Katibu wa Masuala ya Kigeni wa Jumuiya ya Madola na Maendeleo James Cleverly walifanya mkutano mfupi ambapo ilibainika kuwa Kenya ilivuna pakubwa hasa katika sekta ya elimu.
We will invest £4.5 million to support education reforms, including the Presidential Task Force reforms and tackling inequality. And I hope, indeed I am confident, that this helps to implement the Presidential Task Force report, deepening the education sector's resilience. And I also encourage Kenya.
Machogu akisema fedha hizo zitachangia pakubwa katika kuimarisha sekta ya elimu na pia kutoa mafunzo kwa walimu wanaoajiriwa.
Much we are in a discussion because we have quite a number of other programs. As you know, we have three levels of education. We have basic, we have tertiary, that is TVET institutions, and we also have higher education where we have our universities. So we are having quite a number of areas that we require support, and mostly that money is going to be used in basic section because, as you know, we have thousands of our young people in primary and secondary schools. We require infrastructural support, technical support, and even teacher preparedness, because we are also in the process of retooling our teachers so that they can be able to cope with the CBC system that we have in place in the country as of now.
Katika kikao na baadhi ya walionufaika na maktaba hiyo, Machogu na Cleverly walisimulia jinsi mradi huu na mengine yanayofadhiliwa na Uingereza yamesaidia watoto wanaotoka jamii maskini.
2021, the UK and Kenya co-hosted the Global Education Summit, an event which raised $4 billion for education in developing countries around the world. And here in Kenya, we have supported half a million marginalized girls get into school and learn. And that is a fantastic progress. But as much as we can be proud of the progress that we have made, we have to recognize there is still much work to do.
Ziara ya Mfalme Charles wa tatu ikinuiwa kuleta ushirikiano wa karibu baina ya Uingereza na Kenya. Hata hivyo, kuna masuala ambayo bado hayajatatuliwa, hasa kuhusu iwapo Uingereza itakiri dhulma ambazo Wakenya walipitia mikononi mwa wakoloni. Huku baadhi ya makundi yakiwa yametaka msamaha kutoka Mfalme Charles kuhusu mateso ambayo baadhi ya Wakenya waliokuwa wakipigania uhuru walipitia, swali ibuka ni je, hili litafanyika? Chemutai Goin, Runinga ya Citizen kutoka Ikulu.